Allahi wabarakatuh. Ewe ndugu mwanadamu, leo tutaangalia sababu za kukufanya wewe ukaishia mwisho uliokuwa mbaya, yaani suul khatima, mwisho uliokuwa mbaya. Sababu ni nyingi sana, lakini tutachukua sababu moja. Sababu yenyewe ni wingi wa madhambi. Mwanadamu unafikia una madhambi mingi kiasi ambacho kwamba siku ya kufariki kwako unaishia mwisho uliokuwa mbaya. Kifo chako kinakuwa ni kifo ambacho sio kizuri. Kuna kisa kimoja, kuna mwanamke mmoja siku moja alikuwa ana haja. Sasa ikawa anatafuta kwenda kujisaidia katika hamamat, katika vyoo, katika mabafu. Lakini alipofika njiani akakutana na kijana mmoja hivi. Akamueleza, akamsalimia yule kijana, akamwambia naomba unielekeze sehemu ya kujisaidia. Yule kijana akamwambia sawa, hakuna shida, ingia hapa ndani. Akamwelekeza nyumbani kwake anapoishi yule kijana. Yule binti akaingia. Alipoingia akaona ni chumbani hakuna choo. Akamuuliza mbona hakuna choo? Mara kidogo yule kijana akafunga mlango. Yule binti moja kwa moja akajua hapa kutatokea tatizo, na ni tatizo hili tayari, sababu yule kijana alikuwa hana nia njema isipokuwa ni kumfanyia vitu vibaya yule binti. Hadhihi almar'a hiya almar'atu alafifa au afifatu alhasna, ni mwanamke aliyekuwa mwema, ni mwanamke ambaye kwamba alikuwa anajitunza, anajilinda na hapendi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu kijana akataka kumbaka yule mwanamke, lakini kabla ya kufanya tendo yule mwanamke akamwambia sawa, hakuna tatizo, tusifanye kwa nguvu, tutafanya, mimi nimekubali, lakini kwa sharti, hebu toka nje, nenda dukani kanunue mafuta al-utr, nenda kanunue mafuta ya kunukia vizuri, tuje tujipake vizuri, alafu tutafanya, hakuna tatizo. Yule kijana akasema sawa, hakuna shida. Akatoka kwenda kununua mafuta. Yule binti ndipo alipopata njia ya kukimbia na kuepukana na kile kitendo. Kijana anarudi, anamkuta binti amekimbia na hayupo pale chumbani. Kijana badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba lile tendo chafu hajalifanya kwa sababu binti amekimbia, akabaki ikawa analaumu, kwa nini binti kakimbia? Analaumu na kuumia, kwa nini binti amekimbia? Yani kwa nini sijafanya haya madhambi? Sasa kijana huyu kana lahu kithratu dhunub, alikuwa na madhambi mengi sana. Mwisho wake ulipoishia kijana huyu, ikawa kila siku lile tendo analifikiria kwenye akili yake, kwa nini yule binti kanikimbia, sijafanya naye kitendo, kanidanganya, vitu kama hivyo. Kijana siku ya kufa kwake yupo katika marhalatul ihdar, yupo katika marhala ya kuondoka kuiaga dunia. Kijana anaambiwa tamka shahada ili ufe kifo kizuri. Kijana hakuweza kutamka, bali alitamka maneno haya: ya rubba qailatin yawman waqad ta'ibat aina at-tariqu ila hamami munjabi. Yani ule binti kipindi kile alivyokuwa anamuuliza, binti amechoka sana, anamuuliza viko wapi vyoo vya kwenda kujisaidia? Almunjab, alhamam munjab ni vile vyoo vya kujisaidia kwa pamoja. Ikawa anatamka haya maneno na kulaumu nafsi yake, kwa nini ile siku hajafanya kitendo kichafu na yule binti. Pale pale kijana anakata roho, anakuwa kifo chake ni kifo cha suul khatima. Na ndio maana tunamuomba Mwenyezi Mungu sana aturuzuku husnal khatima. Mwenyezi Mungu aturuzuku mwisho uliokuwa mwema, na ninamuomba Mwenyezi Mungu pia awaruzuku nyie ambao mnaniangalia mwisho uliokuwa mwema. Walhamdulillahi rabbil alamin.